بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442، katika darsa ya risala Ruqyah Shar'iyya Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita kutaja na kusoma ahadith alizoziorodhesha musannif hafidhahu Allah zinazotoa mifano mizuri ya ruqya aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifundisha. Tulikuwa tumebakisha hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ni hadithi ndefu. Qala وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رهطا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم انطلقوا في سفرة سافروها حتى نزلوا بحي من أحياء العرب، فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهم، فلدغ سيد ذلك الحي، فسعوا له بكل شيء لا ينفعه شيء. فقال بعضهم: لو أتيتم هؤلاء الرهط الذين قد نزلوا بكم لعله أن يكون عند بعضهم شيء. فأتوهم فقالوا: يا أيها الرهط، إن سيدنا لدغ، فسعينا له بكل شيء لا ينفعه شيء، فهل عند أحد منكم شيء؟ فقال بعضهم: نعم والله إني لراق، ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا، فما أنا براق لكم حتى تجعلوننا جعلا. فصالحوهم على قطيع من الغنم، فانطلق فجعل يتفل ويقرأ الحمد لله رب العالمين حتى لكأنما نشط من عقال. قال: فانطلق يمشي ما به قلبة. قال: فأوفوهم جعلهم الذي صلحوهم عليه. فقال بعضهم: اقسموا. فقال الذي رقى: لا تفعلوا حتى نأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فنذكر له الذي كان، فننظر ماذا يأمرنا وفننظر ما يأمرنا. فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له ذلك فذكروا له، فقال: وما يدريك أنها رقية؟ أصبتم، اقسموا واضربوا لي معكم بسهم. كان الصحابة رضي الله عنهم يحرصون على أخذ رأي النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما يستجد من أمورهم حتى ولو كان عملا صالحا في ظاهره، حتى يقره عليه الصلاة والسلام أو ينهى عنه. الصحابة walikuwa na pupa sana ya kuchukua rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote lile jipya linalotokea katika mambo yao, hata ikiwa katika dhahiri yake ni amali njema. Walikuwa mwanzo wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia rai yake katika lile jambo. في هذا الحديث يروي أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن جماعة من الصحابة رضي الله عنهم انطلقوا في أحد أسفارهم، وكان معهم أبو سعيد الخدري رضي الله عنه كما في الصحيحين. Katika hii hadithi aliyopokea sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wa baadhi ya masahaba, kikundi cha masahaba walikuwa katika mojawapo wa safari zao, walikuwepo pamoja na sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardhah, kama ilivyokuja katika sahihain. Famarru athnaa safarihim ala qabilatin, safari yao wakapitia kabila katika makabila ya Waarabu. Fasaluhum ad-diyafa al-mu'tada, na ni haki ya mgeni kupewa haki yake kama mgeni, dhiafa. Wakawataka wale wawape haki yao kama wageni, imana katika safari wameshukia pale mahali, wapewe sehemu ya kulala, chakula, kisha waende zao. Famtana'u min dhiyafatihim, wale mabwana wakakataa kuwakubali kuwa wageni wao. Basi masahaba wakaenda wakakaa kando. Fabainama hum fi diyarihim idha bira'is alqabilati talsa'uhu aqrabun fatasammama jismuhu. Katika hali ile, yule mkubwa wa kabila lao aliumwa na nge, scorpion, na tena ni nge katika sehemu za majango kule, ana sumu sana, mwili wake ukaingia sumu. Washtadda alayhi alamuhu, ikawa ana uchungu sana ile sumu iliyoingia katika kiwiliwili chake. Fasaat jamaatuhu fi ilajihi wa tatbibihi, kama ilivyo jamaa zake wakakimbilia katika kumtafutia dawa, kumfanyia matibabu. Falam yuflih ilajuhum ma'ahu, lakini hawakufaulu katika yale matibabu, haikuwezekana. Faqala ahaduhum, mmoja wao katika lile kabila akasema, law ataitum haula'i ar-rahat alladhina nazalu, yaqsidu bidhalika man as-sahaba radiyallahu anhum, wakusudia masahaba Mtume sallam radiyallahu anhum. والرهط الجماعة من الرجال ما دون العشرة. رهط ni kikundi cha wanaume chini ya 10, chini ya watu 10. Waqila ma duna al-40, na wengine wakasema ni chini ya 40, zaidi ya 10, chini ya 40. La'alla indahum shay'un yanfa'u fi al-ilaj, pengine labda wana kitu ambacho kitakuwa na manfaa katika matibabu ya huyu bwana. فأخبرهم أحد الصحابة رضي الله عنهم أنه سيعالجه بالرقية. Hapa ndio mahalu shahid. Mmoja katika masahaba akawapa habari kuwa mimi naweza kumtibu, naweza kumtibu. Subhanallah, yani ana thika kuwa haya matibabu bila shaka huyu atapona.
Mimi naweza kumtibu kwa njia ya kumzungua, kumsomea ruqya, lakini bishart an yu'tuhum ujratan ala ilajihi, wawape ajira. Ikiwa atapona mtatulipa ajira. Kwa nini niwaambia hivyo? Wadhālika liman'ihim dhiyafatahum lahum, sababu wamekataa wao kualika wao kama wageni wao. Waliwaambia sisi wageni, wakawakataa. Sasa sisi tutamfanyia matibabu lakini mtulipe. Kwa hiyo akipona huyu mtalipa. Fattafaqu ma'ahu ala qati'in min al-ghanam yudfa'u ilayhim muqabila ilajihim limaridhihim, wakakubaliana yani kiwango fulani cha mbuzi kuwa yule bwana akipona twawapa mbuzi hawa. وفي رواية للبخاري 30 شاة، ilikuwa ni mbuzi 30. فذهب معهم إلى المريض، الصحابة kaenda na wao paka kwa yule mgonjwa. وأخذ يتفل عليه من ريقه وهو يقرأ فاتحة الكتاب. Yule sahaba akawa yuamtemea mate huku yuamsomea suratul Fatiha peke yake, suratul Fatiha. قال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه فكأنما نشط من عقال، أي انقطعت آلامه فورا، كأنما كان مربوطا بحبل وأطلق منه. Yale maumivu pale pale yakamuondoka kabisa, ni kama alikuwa amefungwa kamba kisha akafunguliwa tu. Subhanallah, pale pale yule bwana akapona, akasimama, amesoma suratul Fatiha huku yomtemea mate katika ile sehemu iliyoathirika, msomea suratul Fatiha huku ampulizia yale mate. Yule bwana hapo hapo akasimama. Fantalaqa yamshi wama bihi qalabatun ay da'un wa illa, kasimama tembea kama ambaye hana maradhi yoyote, hana chochote katika mwili wake. Sumia bihi lianna sahibahu yuqlabu min ajlihi liyu'lama mawdhi'u ad-da'i minhu. Hii qalaba imeitwa hivyo sababu yule mtu hugeuzwa akaangaliwa ile sehemu ile, yani kana kwamba hakuna kitu kimempata. Faqala fa'atuhum al-qati'a min al-ghanam alladhi ta'aqadu ma'ahum alayhi, wakawapa wale mbuzi wale au zile mbuzi ambazo walikuwa wakubaliana baina yao, akipona watawapa, wakawapa. Faqala ba'd as-sahaba naqsimu hadha al-qati'a bainana wa na'kuluhu, tugawanyaneni jamani ya mbuzi tuanze kula. Fanahahum ar-rajulu alladhi raqa al-marid, yule bwana aliyemsomea yule mgonjwa ruqya kawakataza, usifanye hivyo. Na huyo bwana mwenyewe ni huyo mpokezi wa hadithi Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardhahu, kama fi musnad al-Imam Ahmad, kwa aliyesoma ni Abu Sa'id. Akawakataza hatta yasilu ila Rasulillah sallam wa yukhbiruhu biqissatihim, mpaka turudi kwa Mtume sallam tumweleze hiki kisa kilotokea. Kisha Mtume sallam ataamua ikiwa ni halali sisi kula mbuzi, basi kila mmoja atachukua kigawanyo chake. Ikiwa haifai basi tushasalimika sisi. Muona vipi masahaba walikuwa? Leo mtu atakula haramu yuwala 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 miaka aulizi, kisha yuuliza vipi ile yafaa, ambiwa haifai. Ah, basi nilikuwa sijui mimi kila siku zote ilikuwa sijui mimi kila si uulize kabla. Na haya makosa yafanywa na watu wengi. Mtu yafanya kitu cha makosa kisha haulizi mpaka baada yeye kufanya. Kabla hujafanya mwanzo uliza. Na masahaba walivyokuwa na hirs na ihtiyat katika mambo yao, kabla hatujagawanya mwanzo tufanye nini? Tuulizeni kwa Mtume sallam. Falamma ja'u ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa hakau lahu ma hadatha lahum, Walipokuja kwa Mtume sallam wakamsimulia yale yaliyotokea baina yao. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lirraqi, Mtume sallam akamwambia yule aliyezungua, wama yudrika anna al-fatihata ruqyatun adhima, kipi kilichokujulisha wewe kuwa Fatiha ni ruqya, ni zunguo kubwa mno, suratul Fatiha. Leo wamuona mtu ahangaika atafuta mtu wa kumsomea ruqya na anahifadhi suratul Fatiha. Sijisomee. Ni kweli aweza kuwa mtu akisoma yosomea watu ruqya, jazakallahu khairan, ikawa ni sababu ya mtu kupata ilaji. Lakini mbona tuwasumbue watu wakati wewe mwenyewe waweza kujisomea ruqya na wewe ni aula zaidi kuliko mtu mwingine kukusomea? Ingawa aweza kusoma mwingine, kama hapa huyu sahaba si yeye aliyedungwa aliyeumwa na yule mge, ni mwingine, sio akamsomea. Lakini alhamdulillah leo waweza kumwona mtu sasa, mtoto wangu namuona yualialia tu, hataki kunyamaza, tujui sababu nini, msomee ruqya. Ah, nitaisoma vipi bwana, wacha nitafute mwalimu. Mmezoeshwa hivyo nyinyi makhurafi. Makhurafi wazoesha kuwa lazima kwa mwalimu. Si lazima. Wewe mwenyewe mtoto wako mshike, msomee suratul Fatiha. Hujahifadhi suratul Fatiha pia? Ushahifadhi, msomee basi, yatosheleza suratul Fatiha. Kuwa na yaqini biidhnillah ta'ala ni dawa na shifa, itakutibu kutokamana na maradhi mengi sana. Suratul Fatiha. Mtume sallam amuuliza, wama yudrika anna al-Fatihata ruqyatun 'azima wa shifaa'un min al-adwa'i wal asqam, kipi kimekujulisha wewe kuwa suratul Fatiha ni dawa? وكان جواب أبي سعيد الخدري رضي الله عنه كما في رواية أحمد في المسند: ألقي في روعي، أي فراسة وإلهام من الله تعالى، nilihisi tu kama Allah amenifahamisha hivyo, wa amiltu bimuqtadahu, na mimi nikatendea kazi kile ambacho mmehisi sura al-Fatiha nisome. Wa hadha tawfiqun min Allah subhanahu wa ta'ala, na ni tawfiq kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال صلى الله عليه وسلم: قد أصبتم ووفقتم فيما ألهمتم به، بمعنى mmeafikishwa katika kile Allah alichowafahamisha. وفي علاجكم لهذا الرجل اللديغ، katika kumfanyia ilaji na dawa huyu bwana aliyeumwa na nge. Haithu kuntum sababan fi najatihi, mmekuwa nyinyi sababu ya yeye kuokoka na mauti, manake angefikiwa na mauti kama haikuja hii sababu. Thumma amarahum an yaqsimu tilka al-aghnam, kisha Mtume sallam akaamrisha wagawe wale mbuzi. Washarakahum fiha sallallahu alaihi wasallam tatyiban liqulubihim liya'lamu annahu khalin min kulli shubhatin. Kisha Mtume sallam akamwambia, na mimi pia ni sabuni ndani. Kwa nini? Ili nyoyo zao zizidi kuwa na utulivu kuwa kile walichokifanya ni sawa na kile walichokichuma ni halali. Kama ingelikuwa si halali asingewaambia Mtume sallam kuwa na mimi pia ni sabuni ndani yenu. Hii hadithi mpaka Imam Bukhari na Muslim na wengineo. وفي الحديث الرقية بشيء من كتاب الله تعالى، وأن سورة الفاتحة فيها شفاء، ولهذا من أسمائها الشافية. Katika majina سورة الفاتحة yaitwa الشافية, sababu ni shifa. Hapa tupata faida kuzungua kwa kutumia Qur'an, maneno ya Allah. Pamoja na kuwa haya tuyasema, wako makhurafi ambao hutungatunga yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo havina dalili, wakazungumza kama ambaye hawana shaka kuwa vyafanya kazi. Kwa mfano, mmeona ujumbe leo ameulizwa sahibul maqam, si ndio mimi ya jamaa pia na majina makubwa makubwa, sahibul maqam, ايش من مقام؟ مقام الخرافية، مقام الخرافة.
Sema ameulizwa sahibu al-maqam Sayyid Jaafar Sadiq al-Bidh, tusome dua gani ili kujihifadhi na hili janga la watu kupotezwa? Akajibu, soma Al-Fatiha mara 7, Ayatul Kursi mara 7, aya hii mara 7, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, yapenda 7. Kumswalia Mtume sallam mara 7, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kisha kutaja jina la Allah ya Hafidh ya Hafidh ya Hafidh mara 100. Salala. Kisha amechora picha yake hapa na anashika tasbihi ndefu hivi mpaka kiunoni. Khurafi bwana, na taabu sana. Khurafati. Wallahu almusta'an. Sasa hiyo ndio afundisha kwa ndio dua, ukitaka wewe usite kunyara, yani wewe soma hizi ya Hafidh ya Hafidh ya Hafidh. Mpata wapi dhikri ya kutaja jina la Allah moja peke yake? Ndio sawa, shawaambia wewe jamaa washabeba, imetengezewa picha haswa yatumwa kila mahali, watu wafuata. Sahibu al-maqam ashasema. Allahu musta'an. فيه دليل على أن القرآن وإن كان كله مرجو البركة ففيه ما يختص بالرقية دون جميعه. Hapa pia kuna faida nzuri sana, kuwa pamoja na kuwa Qur'ani yote yatarajiwa baraka, lakini kuna baadhi ya ayat zaidi zikisomwa katika ruqya zina athara, kama suratu Al-Fatiha, Ayatul Kursi, Al-Mu'awwidhat, na hiyo yote imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وفيه أخذ الأجرة على الرقية. Na hapa pia tupata faida kwa yajuzu mtu kuchukua malipo kwa ruqya, kasikizana na yule anayemsomea kuwa mimi utanilipa ndakusomea ruqya, jaiz la bas. Lakini sasa hawa hawakuchukua malipo isipokuwa baada ya yule kufanya nini? Kupona. Umeelewa? Mpaka ampona ndio akapewa, si ndio? Sasa wacheni utapeli. Wengine umwache yule jini akabaki pale ili aendelee kuuza madawa tu. Nunua hii. Yaani yule mtu maskini yani mpaka akopeshe. Sasa kisomo kimoja ni shilingi 6,000. Hata daktari specialist achukui hivi. Lakini nitafanyaje yalla? Jamaa jikakamua wewe ampa. Iwaje iwasoma wewe aona nikimtoa leo huyu kesho alafu nitakula nini? Kesho nitakuja kumalizia. Kumbe ambakisha pale. Siku ya pili iwaje, wajua kila session ni shilingi 6,000. Ha? Iwaje siku ya pili. Soma wewe kisha maliza kazi hapo, ukimtoa nitakupa 20 haswa. Mwanzo mtoe. Akikushinda nda zako, koo yako inkauka, inkushinda. Hukuweza kabisa. Usifanye utapeli hapa. Fanya utapeli hapa. Maliza kazi. Ikishakwisha kazi yako, maliza, si ndio? Hebu tujaribu. Hebu wewe nani wewe fulani? Shauri sawa sawa eh. Haya, zako ni ngapi ulikuwa unasema? 6,000, ashika 6,000 zako, ondoka. Jazakallahu khairan. Lakini wiki nzima yeye iwaja tu, kila akikaa. Na jamaa, msiwaumize watu hivyo. Na wala hakuna ponyo lolote limpatikana pale. Pengine iende hivyo wiki moja, wiki mbili, hakuna chochote chapatikana, na yeye wachukua tu. Ni umalize mwanzo. Sababu hawa masahaba hawakuchukua isipokuwa kwa nini? Wakamwanzo asimame, akisimama huyu tawapa. Sijui mmeona vizuri. Na haya maneno ameyazungumza Sheikh Rabi' katika Fatawa Ar-Ruqya. Kuna risala ndogo hivi Fatawa Ar-Ruqya. Sheikh Rabi' amezungumza. Kwa yule raqi hatakikani kuchukua malipo mpaka mwanzo apone yule anayesomewa. Kama hivyo walivyofanya masahaba. Asome, akishapona basi malipo yako tulikuwa tumkubaliane ngapi? Kadhaa, ashika bwana. Jazakallahu khairan. Ikifanywa hivi, wengi katika hao matapeli wale mambo yao Yatakatikiwa. وفيه تورع الصحابة عن أخذ شيء قبل معرفة الحكم الشرعي فيه. الصحابة walikuwa na wara, hawakuwa wakichukua chochote isipokuwa baada ya kuuliza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hapa mwandishi wa risala jazakallahu khairan akaweka mawdu' khas al-ahkamu min al-ahadith, zile ahkam zinazopatikana, na hizi pia ni fawaid zinazopatikana katika hizi hadithi zote tulikuwa tukisoma. Nafikiri leo siku ya tatu tumalizia leo ya mwisho. Kuna ahkam zapatikana ndani yake, hukumu katika hadithi hii na hii na hii na hii. Kwa insha Allah taala katika kikao kinachofuata tutazisoma hizi ahkam, hukumu moja baada nyingine kama ilivyokuja katika hizi hadithi, kisha tuingie katika masharti, shurut ar-ruqya, kisha qawaid ar-ruqya ash-shar'iyya ambayo ndio kumalizia, na masala ya mwisho hukumu tafarrugh liajli al-qira'ati 'ala an-nas wa ittikhadhiha hirfa. Swala la mtu kuchukulia ruqya ni kazi, amefungua duka lake na kusomea watu ruqya. Ana sehemu yani yeye hasa ameweka kwa ajili ya kuwasomea watu ruqya, ana duka lake la ruqya. Kuanzia asubuhi yuko kazini, watu waje akiondoka. Je, hukumu yake nini kufungua iada ile ya ruqya? Hiyo tutakuja kujua insha Allah taala kumsha biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.